Swala la utoro mashuleni nalo katika mkoa wa Dodoma ni changamoto. Katika mambo niliyoyasema, nimesema watoto wasioripoti darasa la kwanza, shule ya awali na kidato cha kwanza watachukuliwa hatua, lakini ni pamoja na watoto watoro. Yule mtoto maana siku hizi nimeambiwa kuna watu wamesema mwanzo wa mwaka tunawafuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo mtoto nenda, ikifika mwezi wa tatu we toroka, hamna tena naye kufuatilia. Niwaambie mwaka huu tutawafuatilia. Na ili niagize mameki, maafisa elimu kata wote wa mkoa wa Dodoma. Mwaka jana tulikuwa tumetoa maelekezo kila Ijumaa mkuu wa shule ya msingi, mkuu wa shule ya sekondari apeleke orodha ya watoto watoro wa wiki hiyo kwa mtendaji wa kijiji kama ni shule ya msingi, kwa mtendaji wa kata kama ni mtoto wa sekondari. Kazi ya mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji ni kuwafuatilia wale wazazi wa watoto wote ambao hawajaonekana shuleni kwa wiki hiyo, ili tuwawahi kabla hawajatoroka kwa muda mrefu. Kwa kama kuna mtu anapanga kumtorosha mtoto wake, ajue nyakati hizo hazipo tena. Sasa hivi mtafuatiliwa, kwa sababu tunataka tusimamie haki ya watoto kama ambavyo tulikuwa tumetoa maelekezo. Lakini tulipofika shambani kule kuna changamoto ilijitokeza, ilionekana TARURA hatukuwa naye, lakini anayo majibu juu ya barabara. Barabara kwa sasa hivi imekuwa na changamoto, kipande kile cha shambani hakifikiki kwa sababu barabara yetu iliyotengeneza iliishia Mlazo. Sasa nitoe shime kwa TARURA, madamu mipango ile ya kutengeneza maandiko mlishaianza, jambo la kukamilisha umetengeneza ile barabara lifanyike kwa haraka, kwa sababu mradi ule ni wa kimkakati, una muda, una deadline. Wenzetu wa kilimo wanataka vijana wale waingie mwezi huu wa kwanza, ili waingie na waanze kutumia fursa ya mvua wakati miundombinu mingine inaendelea. Sasa kama ndivyo, sisi wa barabara lazima tuunge mkono juhudi hizo kama ambavyo mmeanza. Sasa mlifanye kwa haraka, liwe ni jambo la kufanyika kwa dharura. Lakini nisisitize swala la upandaji wa miti. Amesema miti ya matunda, lakini sheria yetu kule sisi tunasema kila nyumba miti mitano. Sasa nikawa na hesabu hapa tulipokaa, nikasema unaweza ukasema mtano kama huu moja, mbili, tatu, nne, kama yote ni ya kwake basi ni mitano. Lakini ziko nyumba hazina miti mitano, kima cha chini ikizidi mitano unaruhusi, sio mbaya, lakini ikipungua mitano ni kesi, kwa sababu tunataka tuirudishe Dodoma ya kijani. Umesikia kila mahali wanasema Dodoma ya kijani inawezekana. Sasa haiwezekani kwa miujiza, itawezekana kwa sisi binadamu ambao Mungu ametupa akili na utashi wa kutumia akili zetu, wa kutumia utashi wetu kwa kupanda miti na kuitunza. Kwa hiyo nitoe wito, kwa sababu maelekezo ya kupanda miti ni ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, maelekezo ya kupanda miti ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, maelekezo ya kupanda miti ni maelekezo ya kitaifa.